RomaMkatoliki ameamua kumzingua MADEE, na hii ni kupitia akaunti yake ya Twitter. Roma aliandika, ukisikiliza kwa makini ile kazi yake Mola ya Mwana ambayo ndiyo inasemekana ndiyo hiti yake kubwa, utagundua tu kuwa chorus pekee ndiyo ilikuwa kali, verse zile kawaida mno, kiasi kwamba kama Dojo na Kaya wangesema wafute ule mchorus tu, mwenetu mpaka leo asingekuwa na hit. Kwa hiyo Roma ameandika hivyo kama kumzingua MADEE kwamba ile ngoma ya kazi yake Mola, bonge moja la kazi, anasema kwamba ile ngoma chorus peke yake ndiyo kali. Kama Mandojo na Domokaya wangeamua kutoa ule mchorus, basi MADEE mpaka leo asingekuwa na hit. MADEE amekuja kulijibu hili na yeye pia kupitia Twitter na kuandika, kiukweli mimi mpaka leo siamini kama RomaMkatoliki alitekwa, na kama kweli kwa nini walimuacha na vikovu viwili vitatu? Mbona wengine tunasikia wanang'olewa mpaka meno? Au kuna lipi kubwa kafanyiwa? Utekwaji wa michongo. Unaona, kwa hiyo MADEE na yeye ameamua kumjibu Roma kwa namna hiyo, kwa utani of course. Kusoma hizi jumbe zao utaona kabisa hapa ni katika hali ya masihara. Sasa labda ni kwa cheo niambie kwa hiki ambacho Roma amekiandika hapa, una mtazamo gani kuhusu kazi hii ya MADEE, kazi yake Mola? Roma anasema kwamba hii kazi sio kali kwenye verse, lakini chorus ndio imefanya kazi hii imekuwa bora, na kama Mandojo na Domokaya pengine wangetoa ule mchorus, basi MADEE mpaka leo asingekuwa na hit. Ukiacha hivyo, MADEE yupo na kazi yake ile Nani Kamwaga Pombe Yangu, ni moja kati ya hit kubwa kabisa ambayo iliwahi kutokea kwenye kazi za MADEE. Kwa hiyo ukiacha kazi yake Mola, MADEE yupo na hit nyingi sana, lakini kwa mtazamo wa Roma anasema kama pengine ingekuwa hivyo, basi MADEE mpaka leo asingekuwa na hit. Niambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Roma amekiandika na jibu la MADEE, lakini pia endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.